69 Media exclusive update.
Yes, mtazamaji wa 69 Media, bado tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi wapo wa kutosha na naenda kuungana na mwananchi mwenzetu hapa azungumze. Mambo?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Sisi ni wananchi wote wa Tanzania.
Eh?
Mambo yanaendaje lakini?
Poa.
Leo mmejiandaje kwa ajili ya sikukuu yenu?
Tunajiandaa ili kwa vizuri sana. Nimekuja kuangalia timu yangu.
Umetokea wapi?
Mtwara.
Kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam.
Yeah. Eh.
Kusini mwa Tanzania.
Kama kawaida. Yeah.
Kwa nini umeamua kujichora hivi?
Ah, nimeamua tu. Mimi ndo zangu hizi.
Ndo muonekano wako.
Yeah.
Tuambie umejiandaje kupokea kikosi kipi ambacho mnakitumia msimu ujao?
Kikosi changu nakiamini sana. Pale kikosi changu nimeongeza chumvi kidogo yani. Nimeongeza chumvi. Yeah, ile kikosi changu kizuri nakiamini.
Mchezaji gani ambao unatamani kwa leo hii kwenda kumuona ambaye yani umejipanga ile vuvuzela utalipiga mpaka yani sauti yote ishie?
Chama eh.
Chama. Mwamba Lusaka.
Eh, Mbomba Lusaka we.
Kisa umemtoa kwa mtani.
Na.
Lakini nyinyi mlikuwa mnamwambia mtani huyo mtu tayari umri umeenda, kumbe lengo lenu mlikuwa mchukue.
Ah, hamna sisi umri umeenda hamna. Wenzetu upande wa pili ndio wanasema wazee. Sisi tumechukua wazee Yanga. Tumechukua wazee si Yanga, lakini hamna cha uzee wa nini? Eh. Wachezaji wangu nawaamini.
Mechi ya mtani jana uliangalia?
Sijaangalia.
Kwa nini?
Ah. Ina maana nilikuwa kwenye gari ndio nasafiri natoka Mtwara kuja huku. Eh, nilikuwa kwenye gari.
Lakini umesikia taarifa zao huko. Wana kina Mutale, kina Deborah Fernandez.
Ni Kawaida tu, kawaida. Kawaida.
Faida.
Watafuta steka. Viungo nao ila watafuta steka yani.
Si wana yule Muganda, Mukwala.
Ah, bado bado.
Mechi moja tu jamani.
Ah, bado bado kabisa bado. Bado.
Bado.
Eh, bado watoto sana.
Yeah.
Eh, bado watoto.
Kwa hiyo kwa mtazamo ule na kikosi chenu ambacho umesema umetia chumvi, tarehe 8 itakuwaje?
Wataumia sana. Watalia.
Italia.
Eh, watalia.
Wananchi mmeitwa, mmeitika lakini.
Eh, kama kawaida. Kama kawaida. Kama kawaida.
Haya basi tupe salamu za wananchi wenzako kutoka Mtwara.
Ah, namsalimia mjomba wangu Emedi Mfaume. Eh, Emedi Mfaume namsalimia sana. Eh.
Basi haina noma.
Ah, poa.
Tukutane baadaye. Kwanza Red Arrows leo mnampiga ngapi?
Tatu, tatu.
Red Arrows 3. Ni mabingwa wa Zambia.
Eh, tatu. Ah, hamna cha ubingwa nini? Sio wenyewe mabingwa vile vile. Sio wenyewe mabingwa.
Uko tayari kumuona semaji Haji Manara akiwa anaita wachezaji wenu?
Kama kawaida, jana nilikuwa naye nani hivi hapo Jangwani.
Wapi? Ulikuwa naye?
Amenipa jezi hizi mbili. Jezi mbili amenipa Manara. Eh.
Wewe unamshukuru sana.
Eh, namshukuru sana. Eh.
Shukrani sana.
Nimekunywa supu kama kawaida. Yeah.
Kumbe uliwahi hadi supu.
Supu ni mwai.
Lakini mechi ya mtani kwa nini kuangalia sasa?
Eh?
Mechi ya mtani si ilikuwa usiku?
Eh?
Mechi ya mtani ilikuwa usiku, supu ilikuwa asubuhi. Kwa nini mechi ya mtani hujaiona?
Ah, sijaangalia tu, nilichoka sana. Eh, nilichoka nililala nyumbani.
Shukrani sana. Kuna mwananchi mwingine, mambo?
Haya.
Safi ase.
Au shikamoo?
Marahaba mzima.
Mzima, umetokea wapi?
Natokea Mbezi.
Mbezi.
Eh.
Tuambie nini ambacho kimekuvutia kuja mpaka siku ya leo kwa ajili ya kuona kikosi chenu.
Baada ya kuona mpira wa jana wa Simba na wale jamaa ya APR ulivyokuwa, nikahamasika kuja kuangalia mimi timu yangu.
Ulikuwa hujakata tiketi?
Nilikuwa nishakata. Nilikuwa nishakata. Kwa hiyo baada ya kuona sasa mpira wao jana nimeuona wa kawaida, naomba ngoja niende nikaangalia na mimi timu yangu ikoje. Kwa hiyo ndio maana nimekuja leo.
Kuna mtani hapa na yeye. Mtani sogea kidogo hapa. Anakuambia baada ya kuona mpira wenu wa jana akaona ngoja aje kushuhudia naye kikosi chake, maana aliona kama nyie jana hamkumfurahisha hivi.
Hapana, kwa mpira wa jana ulikuwa mzuri. Unajua huwezi kumfaidi mtu mpaka uwe naye jirani. Umeona? Kwa hiyo yeye anaongelea tu kusema kwa mpira jana hajaufaidi. Kwa hiyo mambo yote ni hadharani. Umeona? Kwa hiyo jana tumeonesha uwezo na kikosi kipya na upande wa wachezaji na maigizo mapya. Basi naye aoneshe leo hii kwa wachezaji wake, tuangalie tarehe 8 inakuwaje.
Umekata tiketi?
Hapana.
Kwa hiyo hapo umekuja kuangalia hali ya mandhari ya nje afu uondoke.
Kusudio langu kuingia ndani, sema nilichelewa kidogo, masuala mtandaoni kidogo nayo yaliniharibia. Lakini kusudio langu na mimi kwenda kuangalia, maana mpira burudani, mpira ni afya. Mpira ni burudani.
Toa neno kwa ajili ya kikosi chao ambacho wamekisajili msimu huu.
Sina neno kubwa ila nawatakia mema. Natakia tu maandalizi mazuri.
Basi.
Wewe ni mtani ambaye una matani ya karaha.
Hapana,
Maana nane mnakutana.
Tena tunakutana pale ndio itajulikana mbivu na mbichi. Kwa sababu sijinadi kuwa naweza kila kitu unamuonea afu inakuja kula kwako.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Tukutane baadaye dakika 90. Ni mashabiki wa Simba na Yanga ambao wamejitokeza kwenye kilele cha wiki ya wananchi nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Nazidi kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza. Yupo kaka hapa, mambo?
Poa.
Una muonekano na muonekano wako umekupendeza.
Safi kabisa.
Umetokea wapi na unaitwa nani?
Nimetokea Sumbawanga, naitwa Machia.
Sumbawanga. Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi damu damu.
Umetoka Sumbawanga umekuja kuiona Yanga. Kipi ambacho kimekuvutia, kimekusukuma kutoka Sumbawanga kuja Dar es Salaam?
Kilicho nisukuma kutoka Sumbawanga kuja Dar es Salaam, nilikuwa nasikia tu Yanga Day, Yanga Day ilikuwa haijawahi kufika.
Hii ndio Yanga yako day ya kwanza.
Ya kwanza. Yani Yanga Day ya kwanza ndio siku ya leo kwanza kufika hapa kwa Benjamin kwa Mkapa. Yani
Tuambie kuhusiana na kikosi chenu kwa ujumla. Marekebisho ambayo mmeongeza, wengi wanasema mmetia tu chumvi. Ni kweli wewe unavyoona marekebisho yamekuwaje kwa upande wako?
Waache waseme, waache waongee. Ila tusubiri tarehe 8 tutaona.
Tarehe 8 tutaona. Mechi ya leo vipi?
Mechi ya leo nzuri, tegemee kuona mechi nzuri na magoli sasa yatakuwa mengi.
Magoli yatakuwa mengi. Mchezaji gani ambaye amekuvutia kwenye kikosi chenu?
Ambaye amenivutia Dube.
Prince Dube. Mwanamfalme. Leo akiwa anaitwa pale Prince Dube, utanyanyuka kwa nguvu kumshangilia?
Sana. Sana.
Tia neno mtani na yeye jana ametambulisha kikosi chake.
Sio faa, kikosi tumekiona. Sio kivile unaweza kusema kwamba kinatisha, hamna. Hawezi.
Mtani atishi ana wachezaji huko, umeona kwanza migoli wanaofunga?
Hamna, hawezi. Hana wachezaji. Hana wachezaji.
Kina Mukwala wewe waona?
Hamna. Mukwala mwenyewe amekosa penalti ya wazi, unafikiri mchezaji gani?
Penalti hata Messi alikosa.
Ile bwana ile amepiga kizembe sana.
Amepiga kizembe. Amepiga nyepesi.
Yaani nyepesi. Hata mimi mwenyewe sio golikipa na idaka.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Ni shabiki wa Young Africans hapa ametoa neno kuhusiana na kikosi chake leo. Nikwambie wananchi wapo wa kutosha, wananchi wameitwa na wameitika. Na tunavyoelezwa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri katika nje katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Binti Paul, Imelda Paul ndani ya 69 Media. Kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, upande wa Instagram page yetu tunapatikana 69 Media TZ. Huko utakutana na taarifa mbalimbali, michezo, burudani, siasa, vyote vinapatikana huko. YouTube channel yetu tunapatikana 69 Media, subscribe ili uzidi kuwa mwanafamilia wetu. Lakini leo tupo na wananchi, leo ni sikukuu ya wananchi.
69 Media exclusive update.